Hiyo ikifanyika, kuna wachache ambao wana wivu, wachache ambao wako na nini, hawataki watu wa magharibi, hawataki watu wa sehemu hii wapate matunda ya serikali. Na ndiyo maana unaona wanapinga Rais William Ruto. Wanampinga ni kwa sababu kwa mara ya kwanza ameanza kupeleka maendeleo mahali maendeleo ya Kenya iko inaenda. Nataka nyinyi niwaulize, William Ruto akiwafanyia vizuri na nyinyi mtamfanyia vizuri? William Ruto si anawafanyia vizuri tayari? Nyinyi mtamfanyia vizuri? Ndio tunataka tuulize hawa ndugu wetu. Mkisikia hii maneno sijui inaitwa linda nini linda nini, hakuna kitu inalinda. Au ni vibaraka wa aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio anatoa pesa yake, ndio tusumbue William Ruto, ndio asifanyie watu wa Mrembe kazi. Kwa hivyo mkiwaona muambie hamuwezi kufuata vibaraka. Nyinyi mtafuata vibaraka? Mtafuata vibaraka wa marais wa kitambo? Na tumeuliza watu wa upinzani, sisi kura inayokuja tunajua William Ruto ndio atakuwa kwa debe na ndio tamuunga mkono. Nyinyi semeni wenu atakuwa ni nani? Tuonane mchana mchana, mundu kumundu, tuwamalizie asubuhi. Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Malava mnasemaje? Malava mnasemaje? Munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Asante sana. Kwanza nataka niwashukuru kwa sababu naona mmekuja kwa wingi sana. Pili, nishukuru mbunge wenu kwa sababu amekuwa ni mbunge wa msaada sana kwa watu wa hapa Malava. Mnajua tulikuwa hapa juzi tukamwombea kura na nyinyi watu wa Malava mkampigia huyu David Ndakwa kura nyingi sana. Jipigieni makofi. Na huyu Ndakwa amefika bungeni na ameanza kufanya kazi, hata ameshinda wabunge wengine ambao walichaguliwa mbele yake. Juzi akatualika kupitia kwa rafiki yetu Faruk, akatueleza hapa Kimangech mnataka kujenga Technical and Vocational Training College. Na sisi tukasema kwa sababu hapa Malava imekuwa ni kama boma yetu ya pili, lazima tufike tusaidiane na nyinyi tujenge hii college. Nataka niwaulize nyinyi, mko tayari kununua hii shamba tujenge college? Mko tayari kununua hii shamba tujenge college? Na sababu ambayo tumekuja kusaidia kununua hii shamba ni kwa sababu katika mfumo wetu wa masomo katika nchi ya Kenya kuna wale wanafunzi wanafanya kidato cha nne, wengine wanabahatika kwenda vyuo vikuu, lakini kuna wengine ambao hawapati ile grade ya kuwawezesha kwenda chuo kikuu. Na hao wenye hawapati grade ya kwenda chuo kikuu, hiyo haifai kuwa ni kama death sentence. Tunafaa tuwatafutie njia ili na wao wapate skills ambayo itawasaidia kujimudu katika maisha. Na ndiyo hiyo serikali ya Kenya imewekeza sana katika mambo ya technical education. Kwa sababu hii leo tukiuliza hapa, yule ambaye ni fundi wa stima, yule ambaye ni fundi wa plumbing, yule ambaye ni fundi ya mjengo, ukiuliza hapa utapata wengi wako kazini. Kweli si kweli? Hakuna fundi ambaye analala njaa. Fundi akipata skill yake kila siku anapata kazi, na hiyo kazi inamsaidia yeye mwenyewe na inasaidia familia yake. Kwa hivyo njia mojawapo ambayo serikali ya Kenya inatumia kumaliza mambo ya unemployment, mambo ya ukosefu wa kazi wa vijana ni kuanzia maneno ya technical education. Vijana wengine wakuwe plumber, vijana wengine wakuwe mason, vijana wengine wakuwe wa stima, ndio wapate kazi. Kwa hizi miradi serikali inafanya za affordable housing, kwa wale ambao wanajenga manyumba zao wenyewe, hao vijana waandikwe huko. Wasichana wengine wakuwe dressmakers. Mama akitaka kutengeneza rinda wanamtengenezea. Tusonge mbele ama tusonge mbele? Na ndiyo hapa kwenu huyu mbunge wenu, kwa sababu ni mbunge wa maono, akaonelea aanzishe hiyo technical training hapa kwenu. Amefanya vizuri ama amefanya vibaya? Nchi zingine niseme ama nisiseme? Ukiangalia nchi za ng'ambo ambazo zimekuwa katika uchumi, nchi ya German, nchi ya Japan, ile njia ambayo ilifanya leo Japan wanatengeneza gari ya Toyota ilikuwa ni kwa sababu walianzisha technical training and vocational training kama ile tumekuja kuanzisha hapa kwenu leo. Ukiangalia ni kwa nini Germany wanatengeneza Mercedes Benz, ni kwa sababu walianza mfumo kama huu tunaanza leo. Kwa hivyo nyinyi mnaweza kuona hii kitu yenu ni kama kitu ndogo, kumbe kesho ndio itatoa gari ambayo itajulisha Kenya katika ulimwengu mzima. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Kwa hivyo nataka niwaulize, wakati sisi tunasaidia, hata nyinyi kama watu wa hapa msaidie, ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Tuko pamoja ama hatuko pamoja?
Pili, katika mambo ya elimu tutangaze, kwa sababu mimi katika bunge nakaa katika kamati ya bajeti. Mheshimiwa Rais wa Kenya William Ruto ameweka kipao mbele mambo ya masomo. Ndio maana katika bajeti ya mwaka huu ile bajeti kubwa kabisa imewekwa katika mambo ya masomo. Over 784 billion Kenya shillings inaenda katika maneno ya masomo. Mnajua, niseme nisiseme, wale ambao hapa wako katika primary, wale wako katika JSS, wale wako katika secondary, mnajua kwamba hapo mbeleni mambo ya capitation ilikuwa inakuja ikichelewa. Hii leo Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya amehakikisha kabla shule ifunguliwe, pesa ya kusomesha watoto inafika shuleni, inatangulia watoto. Vile vile, niseme nisiseme, hapo mbeleni vyuo vikuu katika nchi ya Kenya zilikuwa zimeanza kudidimia, zilikuwa zimekuwa na madeni makubwa, haziwezi kulipa ma lecturers, haziwezi kununua hata mambo ya lab. Mheshimiwa Rais ameleta mfumo mpya wa funding ya university education, ndio tuweze kufufua vyuo vikuu na ndio watoto wetu vile vile waweze kupata masomo ambayo ni ya haki na ya kweli. Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Haya yote yakifanyika, niseme nisiseme, vile vile mnajua watu ambao wanatoka Nairobi wakikuja pande ya magharibi ilikuwa ni shida. Barabara kutoka Nairobi ukipita Kangemi inakuwa ni shida. Kila siku gari zinaanguka, tunapata ajali, tunakuja kuwazika wapenda wetu. Rais William Ruto ametoa pesa barabara yote kutoka huko Limuru kuja mpaka hapa kwenu iwekwe dual carriage, ndio isikue tena tunapata maafa ya vifo. Vile vile reli ambayo ilikuwa imekwama Naivasha sasa inatoka huko inakuja mpaka hapa kwenu. Hiyo ikifanyika, kuna wachache ambao wana wivu, wachache ambao wako na nini? Hawataki watu wa magharibi, hawataki watu wa sehemu hii wapate matunda ya serikali. Na ndiyo maana unaona wanapinga Rais William Ruto. Wanampinga ni kwa sababu kwa mara ya kwanza ameanza kupeleka maendeleo mahali maendeleo ya Kenya iko inaenda. Nataka nyinyi niwaulize, William Ruto akiwafanyia vizuri na nyinyi mtamfanyia vizuri? William Ruto si anawafanyia vizuri tayari? Nyinyi mtamfanyia vizuri? Ndio tunataka tuulize hao ndugu wetu. Mkisikia hii maneno sijui inaitwa linda nini linda nini, hakuna kitu inalinda. Au ni vibaraka wa aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio anatoa pesa yake, ndio tusumbue William Ruto, ndio asifanyie watu wa Murembe kazi. Kwa hivyo mkiwaona muambie hamuwezi kufuata vibaraka. Nyinyi mtafuata vibaraka? Mtafuata vibaraka wa marais wa kitambo? Na tumeuliza watu wa upinzani, sisi kura inayokuja tunajua William Ruto ndiye atakuwa kwa debe na ndio tamuunga mkono. Nyinyi semeni wenu atakuwa ni nani? Tuonane mchana mchana, mundu kumundu, tuwamalizie asubuhi. Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Tusonge mbele ama tusisonge mbele? Malava mnasemaje? Malava mnasemaje? Na ndio maana kina mama nimewauliza nikimalizia, kina mama mpo? Kina mama wa Malava mpo? Juzi nimewauliza nyinyi, najua akina mama mlio hapa muko na familia, mumeolewa, muko sawa sawa, si ndio namna hiyo? Lakini kabla uolewe, si mlikuwa mnatongozwa na si jamaa walikuwa wengi, lakini ukachagua mumo. Sasa hapa kwa kuchagua, niseme nisiseme, jamaa ndiye huyu. Monday anakupeleka hapa kwa soko, anakununulia chai. Tuesday anakupeleka Kakamega, anakutengeneza nywele saloon. Wednesday anakurudisha Kakamega, anakununulia rinda. Thursday anakununulia nyama pale butchery, unakula unashiba. Friday anakupeleka supermarket, anakufanyia shopping, sukari, majani, kila kitu, na anakuongezea shilingi 2000 unapelekea wazazi. Sasa Saturday ikifika, akiomba ata itatimia ama utanyimwa? Nataka niwaulize, jamaa akikuchunga Monday, akuchunge Tuesday, tuko pamoja? Akuchunge Wednesday.